Kama ungejua ambacho ninacho ndani ya moyo wangu, natamani ungeelewa kwamba mwanamke wangu leo amegeuka kwa mwiba kwangu. Moyo wangu sasa hivi nahisi umelaluliwa. Mwanamke wa kunisaliti mimi, tena ananisaliti kwa kijana mdogo sana kama Mashuguru. Kikweli inaniumiza, amelalua moyo wangu. Yaani mwili mzima una maumivu. Nahisi nimegubikwa na giza ambalo sasa hivi hata mbele sioni. Yaani hata cha kufikiri nashindwa kufikiri. Mwanamke ambaye mimi nilitegemea atakuwa ufunguo wa maisha yangu. Mwanamke ambaye nimemvumilia katika kila hali, tumevumiliana katika kila namna, lakini leo ingawa sijui ni kiasi gani wazazi wake walikuwa wamemlea katika maadili yapi, lakini niliamini yeye ndio kila kitu kwangu. Inaniumiza sana hii.
Mr. Asubuhi, siamini kama yule mwanamke anaweza kukufanyia hivyo,
Ndio uamini sasa. Yaani hicho unachokisema mimi mwenyewe nilishindwa kuamini mpaka sasa hivi. Moyo wangu ulishindwa kupokea swala hilo. Mpaka sasa nakwambia, yani sielewi.
lakini tambua yule ni mkeo tu, na usingeweza kuchukua maamuzi ya haraka haraka. Fikiria na ujue kwamba wanawake wako chini ya UBONGO wetu, na yule kijana ni sharobaro tu. Mr. Asubuhi hawezi akakuvunjia ndoa yako. Hata mimi kukaa, nimekaa muda mrefu, nimevumiliana sana na mke wangu, ijapo unaniona naishi peke yangu hapa kwa sababu bado nafuatilia uhamisho, lakini tumevumiliana mambo mengi. Nenda kakae na mkeo, vumilia, najua unaumia, una kifua na kolomeo pia.
Ni bora ukajua mtu ambaye unaishi naye kwamba ni rafiki, ni adui. Adui ukamfahamu, kuliko ukawa unaishi na mtu ambaye haujui kwamba ni adui, lakini kumbe ni adui yako mkubwa. Umiza sana. Binafsi wa kufanya hivi, binafsi wa kufanya haya anayoyafanya.
Mr. Asubuhi, usilie, utalia mpaka lini? Utalalamika mpaka lini? We ni mwanaume, acha kulia. Yule ni mkeo, rudi kakae, zungumza naye. Hivi unafikiri unaweza ukapata mwanamke gani mwingine tofauti na yule? Au utaishi na wanawake wangapi katika dunia hii, Mr. Asubuhi? Kaa, vumilia.
Sande, sio mara yake ya kwanza kufanya hii. Sio mara yake ya kwanza. Alikuja akafanya kitu fulani. Mara ya pili kama nilivyokwisha kwambia, lakini mimi nifanyeje? Fanyeje? Anakuja na hiki, anakuja na hiki, anakuja na kile kile, ili mradi tu kuumiza moyo wangu. Nina ujasiri gani unafikiri?
Mr. Asubuhi, siku zote hasira huwa zinatia hasara. Piga konde moyo wako, yule ni mkeo, narudia, kakae naye, kaa mzungumze, usiwe na maamuzi ya haraka haraka, na wala usikae kila dakika unafanya.